Christ is Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu siku ya leo ambayo ametupa tena tuwe pamoja na tushiriki ibada ya leo, kipindi chetu cha Mwamba Imara. Hatuchukulii kawaida, tunasema ni mkono wa Bwana umetubeba. Hebu tuombe tupate kuendelea na jina la Yesu litazidi kutukuzwa. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kulihimidi jina lako na kubarikisha mtazamaji wangu mahali popote alipo. Roho wako akamjalie nguvu zako, Mfalme Mungu, ukamuinuka, mtakaze na takaza mawazo na nia na fikra zake katika jina la Yesu. Tuendapo kuendelea na ibada ya leo, Bwana wa Mungu wetu, utusaidie na uturehemu kwa wingi wa fadhili zako, utujalie Roho wako Mtakatifu atufundishe na tuongoze wa kila hatua, na jina lako Yesu litazidi kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo uliye Mungu na mkombozi wa maisha yetu, tumeomba na hata na kuamini. Amen, amen, amen. Tena nakukaribisha katika kipindi cha leo cha Mwamba Imara, tutembee pamoja, na asante kwa kunifuatilia hizo siku zote. Umekuwa wa baraka mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Na kuheshimu tena na kupenda kwa kuwa nimesimama hapa kwa ajili yako ili kusudi neno la Mungu lipate kukufikia na upate kufikishia wengine katika jina la Yesu. Unayetufuatilia katika TV yetu ya Mount Zion na mitandao ya kijamii ya FB, endelea kuongawia wengine ama kushare kwa wengine wapate pia kubarikiwa katika jina la Yesu. Bila kusahau tena wale wanaoendelea kusapoti kipindi hiki kwa pesa zao, kwa maombi na kwa kutazama, kucomment na kushare na kulike, ni kumaanisha kuna kitu cha maana nafanya mahala hapa, maana Mungu hawezi akatuma mtumishi wake mahala ambapo hakuna maana ama ambapo hakuna mipango na yeye. Kwa hivyo ni kumaanisha amekupangia mema, ndiposa unaniangalia na kunifuatilia. Mungu akubariki sana. Siku ya leo njema ambayo Mungu ametupa, ningetaka niongee na wewe kuhusu ambaye Mungu ni, yani nataka niongee na wewe kusema ya kwamba usiangalie upepo. Nasema ya kwamba usiangalie upepo. Theme ya leo ni usiangalie upepo. Kuangalia upepo. Bwana Yesu asifiwe. Kuangalia upepo ni hatari. Maana usiangalie upepo, muangalie Yesu. Usiangalie upepo, muangalie Mungu. Usiangalie upepo, angalia aliyekuita ili upate kufika katika hatima yako. Maana wengi wamezuiliwa barabarani, wamekosa matumaini, wamekosa malengo yao kwa sababu wameangalia nje ya yule ambaye amewaita. Wameangalia kando, wakakataa kuangalia aliyewaita. Hebu tuingie katika kitabu cha Mungu, kitabu cha Mathayo, Mathayo 14 mstari wa 22. Maandiko inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande katika mashua na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuweko huko peke yake. Na ile mashua imekwisha kufika katikati ya bahari, inapigwa sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa unawakabili. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akitembea juu ya bahari, wakafadhaika wakisema ni mzimu, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo Petro. Akashuka katika mashua, akatembea juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo, hapo sasa ndio ujumbe wangu uko. Alipouona upepo, akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake, akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda katika mashua, upepo ulikoma. Bwana Yesu asifiwe. Walipopanda katika mashua, upepo ulikoma. Kwa nini jambo hilo lote? Kwa nini ujumbe ufikie siku ya leo? Kwa nini nasema jambo hilo? Ni kumaanisha kuna wale wameitwa na Yesu, lakini wakakataa kumwangalia mwenye amewaita, wakaanza kuangalia kando. Tunakuta maandiko inasema Yesu aliwaambia wanafunzi wake wamtangulie, na yeye akabaki kuomba. Maana mara nyingi walikuwa wamekaa wakazoeana kiasi ambacho hawawezi wakamuelewa ni mtu wa aina gani. Ndio akawaambia, leo tangulieni muende peke yenu, na mimi nibaki hapa nikiomba. Maandiko inasema walipofika katika zamu ya saa 4 za usiku baharini, ikaanza mawimbi na dhuruba ikaanza kupiga ile chombo, ikaanza kuzama, wakaanza kupiga yowe. Mara Yesu akaanza naye akawafuatilia, maana alikuwa anajua mbele ni nini iko. Akawafikia mahali pale. Maandiko inasema ya kwamba akafika mahali pale, wakaanza kusema ni mzimu ama ni kiburi, ni kivuli, si Yesu. Yesu akamwambia ni mimi, ni mimi. Akasema ni mimi. Wakatulia. Ndio sasa mmoja wao Petro, Simon Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe niambie nikuje kwako. Yesu akamwambia ni mimi Petro, kuja. Maandiko inasema Petro akashuka katika ile mashua, akaanza kukanyanga katika maji, bahari, akaanza kukanyanga bahari, ikawa nchi kavu. Maana aliyemuita ametengeneza njia. Aliyemuita kama anatembea juu ya maji, mwenye amekuita hata wewe utatembea. Maandiko inasema Petro akaanza kukanyanga maji, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Mara maandiko inasema akaangalia kando, lakini Biblia inasema lakini Petro akaangalia kando. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 30, rudi kidogo mstari wa 30. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Jambo hili Yesu alimuita akamwambia Petro kuja. Lakini maandiko linasema ya kwamba alipouona upepo, kitu ya kwanza, upepo huku umeita Petro. Upepo ulikuwa tisho, maana ulikuwa unapiga mashua ama ile chombo ikaanza kuzama. Lakini Yesu alipomuita Petro hakuangalia maji, aliangalia Yesu. Akaanza macho yake yakaanza kumtazama Yesu, akaanza malengo yake yakaanza kuenda kwa Yesu. Ndiposa maandiko inasema alipouona upepo akaangalia kando, akaona upepo, akaanza kuzama, akapiga yowe. Ni watu wangapi leo wameanza kuzama katika imani, wamezama katika familia, wamezama katika maendeleo, wamezama katika mwito wao, maana wameanza kuangalia upepo, wameanza kuangalia kando, wameachana na aliyewaita. Bwana Yesu asifiwe. Upepo unaweza kuwa ni maneno ya kutisha, ni maneno ya kukuondosha. Bwana Yesu asifiwe. Maana upepo unapokuja haukuji kukubakisha mahali pale, unakuja kukuangamisha. Lakini Biblia inasema ya kwamba Mtume Petro alipoona upepo, maandiko inasema akaanza kuzama, akasahau na aliyemuita, ama akasahau na aliyemuita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kupendeza mahali hapa ni ya kwamba ye Petro alipoanza kuzama aligundua ni nani aliyeniita. Akajua si upepo, akajua si watu, akaanza kumuita yule Yesu. Alipoona ameanza kuzama, maandiko inasema na Yesu akamshika mkono, akamwambia nisizame. Akamshika mkono.
Akamuinua, wakaendelea tena. Ile maji tu, yale maji tu alikuwa anazama ndani yake, ikawa nchi kavu tena, wakaanza kutembea. Ndio maana nimekuja siku ya leo nikuambia ya kwamba usiangalie upepo, usiangalie maandui, usiangalie wenye kukupinga watasema nini. Muangalie aliyekuita, maana yeye ni mwaminifu. Aliyekuita ni mwaminifu, anajua unaenda wapi, anajua kesho yako, anajua baraka zako, ndiye anajua dhamana ya kuishi kwako, anajua dhamana ya kuhubiri kwako. Kuna wengi hawajui dhamana, hawatambui, lakini Yesu aliyekuita anajua kesho yako, anajua dhamana yako. Kwa hivyo usiangalie kando, usiangalie maadui atasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Maana mara nyingi wengi wamekuwa kama yule mwanamke wa Lutu. Maana Yesu Mungu alimwambia usiangalie, msiangalie nyuma, maana moto unaenda kuja, unaanza kunyesha katika nchi. Lakini yule mama aliposikia watu wanapiga nduru, akaangalia nyuma, akashindwa, akasahau yule aliyemuita. Bwana Yesu asifiwe. Akasahau na aliyemuita. Siku ya leo nimekuja kukuambia majaribu ni upepo. Vita unavyopigwa ni upepo. Kutukanwa ni upepo. Lakini angalia mwito wako, angalia malengo yako, unaenda wapi? Aliyekuita ni nani? Aliyekuokoa ni nani? Ndio mwimbaji mmoja anasema, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Kwa hivyo katika maisha yako unajua ni mahali gani Mungu amekutoa. Ni wewe agano lako na Mungu, mliagana nini? Mliagana utamfuata kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukasema kuanzia leo nimeokoka, nitakutumikia katika maisha yangu. Wewe ndiye nguvu yangu, wewe ndiye umenisaidia. Itatokaje? Ni nini inaweza tokea tena? Mtu akuje kukuonyesha ya kwamba Mungu unayemtumikia hakuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Hakuambia kuomba unaoomba ni kujisumbua. Kazi ya Mungu unayejitolea katika hii kazi ambayo umejitolea ya Mungu ni kazi ya Mungu unafanya, lakini la, angalia aliyekuita. Usiangalie upepo, usiangalie maandui, usiangalie wanao kustaki, angalia aliyekuita. Huyo ndio mwaminifu. Anajua hata ukizama ana nguvu ya kukuinua. Hallelujah. Huyo ndio tu ana nguvu na yako, ndiye ako na nguvu ya kukusaidia, maana anajua nimekuita kutoka wapi. Ndiye ako na ndawa yako. Wengine walio kando hata ukizama hawawezi wakakusaidia, lakini muangalie aliyekuita ni mwaminifu, atakuhudumia, atakusaidia hata kama ukizama, bora uko katika njia zake, hakika atakuinua tena. Petro hakuita wanafunzi wenzake, maana kwa wale wanafunzi wenzake hakuna hata mmoja alidhubutu kuingia katika maji. Hapo ni wakati ambao unajitolea katika kazi ya Mungu. Wengi wanasema ni kiburi, tutakuona tu. Wengi wanasema ni kiburi, ni maringo. Angalia mimi siwezi mimi sikuangi na kiburi. Nani amekuambia? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi, kitu ya kunipendeza ama kitu ya kupendeza ni ya kwamba Mtume Petro hakuita wanafunzi. Hakuna mwanafunzi mmoja ambaye anaita, lakini anaita aliyemuita. Na hata wewe aliyekuokoa muite, anayekusaidia muite, aliyekuokoa katika dhambi muite, naye atakuitika, naye atakuokoa. Hataanza kwamba hata kuacha uzame katika hiyo shinda, hata kuacha yani uzame katika hayo majaribu, maana yeye ni mwaminifu. Anajua kesho yako, anajua yeye utapitia, na atakuokoa katika yote, katika jina la Yesu. Je, unamjua aliyekuokoa? Ni vyema tuelewe aliyetuokoa, anayetusaidia ni nani, kusudi tumuite. Maana anayeweza kupata dawa yetu ni Kristo. Kama ni Kristo, je, imetoka wapi Mkristo kuenda kwa waganga eti uende uambiwe ni nini nakusumbua? Itatoka wapi uende kwa wachawi eti wakusaidie, eti wakusungukie familia yako ati usirogo? Je, ni waliokuokoa ni huyo, ni hao kweli? Kwa hivyo ni vizuri usiangalie upepo. Majaribu hayana budi kuja, lakini atakuokoa na yote. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza, ukiangalia upepo kuna mambo hautafanya. Hata kama ulikuwa umejitolea katika kazi ya Mungu, unaambiwa ni kiburi, unajifanyanga ni unatoanga pesa ya kanisa tu, wengine hawajui, ni kiburi tu. Unasema kuanzia leo Sitakuwa natoa, sitakuwa nasimamia mradi fulani kwa sababu nimeambiwa niko na kiburi. Kwa hivyo huu ni upepo. Na katika kuangalia upepo kuna mambo hautayafanya. Ukiangalia upepo kuna kazi ya Mungu utaachana nayo. Ukiangalia upepo kuna unduma, hata kuomba unaweza shindwa. Maana unaweza kuwa unaomba kila wakati, bara mtu anakuja anakuambia ati ulifanya, hakuna kazi nyingine utakuwa unafanya ni ya kuomba tu. Bado hiyo ni upepo. Maana kitu ya kwanza ni wewe unajua agano lako na Mungu umeaganaje. Shinda ni kuwa katika msimamo wa Mungu, lakini mtu mwingine anakuja anakuondoa, unashindwa kama ni yeye mlikuwa mmeagana na yeye. Katika kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa 4, maandiko inasema mwenye kuangalia upepo atapanda. Hilo ni jambo la kwanza. Ukianza kuangalia upepo, ukianza kuangalia kando, kuna mambo hautayafanya hata kama ulikuwa unayafanya, lakini utashindwa kwa sababu umeanza kuangalia upepo. Nimesema ya kwamba upepo ni maandui na upepo ni majaribu, na ukuji kukuacha ukiwa umesimama. Upepo lengo lake ni ukuje ukuanguse ubaki hapo. Lakini maandiko inasema mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye atazamaye mawingu atavuna. Jambo la pili, kuangalia mawingu, kuangalia dalili. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunasema dalili ya mvua ni mawingu, lakini mbele za Mungu inaweza nyesha hata bila mawingu. Kwa hivyo ukiangalia upepo kuna kazi hautafanya, hautapanda. Maana tunapoomba tunapanda, tunapotoa sadaka zetu madhabahuni tunapanda, tunaposupport kipindi kama hiki kazi ya Mungu ipate kuendelea, tunapanda. Kwa hivyo mambo yote mazuri unayofanya katika ufalme wa Mungu ni tunapanda. Ndio maandiko inasema ya kwamba chochote mwanadamu apandacho ndicho ataweza kuvuna. Kwa hivyo je, utavuna nini na uliangalia upepo? Upepo ukakuvunja moyo. Kwa hivyo kujitolea kule ulikuwa nako ukashindwa kwa sababu umeangalia upepo. La pili nasema naye ayatazamaye mawingu atavuna. Bwana Yesu asifiwe. Angalie mawingu, ayatazamaye mawingu atavuna. Kwa hivyo anaweza kuwa alishapanda, maana wakati wa kuvuna ni kumaanisha ulipanda kitambo. Kwa hivyo kuna watu wamewaandia wakati wa kuvuna, lakini wakaanza kuangalia changamoto. Ni wakati Mungu ameanza kuwapangia mipango mema, akaanza sasa kuwaigishia kiburi. Ni wewe umesaidia kanisa sana. Kama si wewe kujitolea kwako, hii kanisa ingekuwa mbali. Kama si kujitolea kwako, ule mtumishi angewa anahubiri. Kama si kujitolea kwako, mambo hii ingekuwa sawa. Hebu simama siku moja uone hakuna mambo itaendelea. Kwa hivyo kiburi inaingia. Roho ya wakati wa kuvuna, unaanza kuangalia nini? Unaanza kuangalia mawingu. Na ukianza kuangalia mawingu ni kumaanisha kile unafanya kunahitaji mtu wa kukuambia pongezi. Kama hakuna sasa wa kukuambia pongezi, ama hakuna mtu wa kukuambia kuna kazi nzuri unaifanya, kwa hivyo unakata tamaa, maana ni mawingu, hakuna dalili ya kwamba ya kuonyesha ya kwamba kuna jambo nzuri unafanya. Kwa hivyo ni kumaanisha kitu ya kwanza hautapanda na hautavuna. Kuna walipanda lakini wakati wa kuvuna wakaanza kuangalia mawingu, wakaona hakuna mawingu, hakuna dalili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu nimesema inaweza nyesha hata bila mawingu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5, kama vile wewe usipojua jinsi njia, kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika haujui kazi ya Mungu afanyao mambo yote. Mstari wa 6, asubuhi panda. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usilegeze mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii au kama zote zitafaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia kwamba endelea, usiangalie upepo, endelea na hiyo safari, Endelea na hiyo kazi ya Mungu. Endelea kusaidia wengine, endelea kusaidia wasiojiweza, endelea kuombea wengine, endelea kufunga, endelea kujitolea katika kazi ya Mungu. Usiangalie upepo. Maandiko inasema ya kwamba kama vile usipojua jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika ndivyo huwezi kujua kazi ya Mungu anavyoifanya yote. Kwa hivyo kuna kazi, usiangalie upepo, usiangalie majira, usiangalie marafiki, usiangalie maadui, angalia Mungu aliyekuita. Maana huyo ndiye ako na kipimo chako, huyo ndiye anajua haja yako, huyo ndiye anajua mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema asubuhi, amuka asubuhi, panda mbegu zako, na jioni ikifika, Bwana Yesu asifiwe, usilegeze mkono wako, kwa maana wewe haujui ni mbegu gani zitakazoweza kufanikiwa. Kama ni ya kuhubiri, kama ni ya kuomba, kama ni ya kutoa sadaka yako, kama ni ya kusaidia wasiojiweza, kama ni ya kujitolea, kama ni ya kufunga mlango, kama ukiwa mfunga mlango pale katika nyumba ya Mungu, kama ni ya kuosa kanisa la Mungu, ya kufanya mambo fulani, kama ni ya kupanga watu wa Mungu wawe na mpangilio, hauwezi ukajua ni kazi gani Mungu ataweza kukukumbukia. Hauwezi ukajua ni mbegu gani itaweza kufanikiwa. Kama ni hii, kama ni hii, ama zote zinaweza kufaa sawa sawa. Kwa hivyo ni kumaanisha yale yote tunayoyafanya tunahitaji kuvumilia ndani yake. Yale tunayofanya katika ufalme wa Mungu tunahitaji kuvumilia. Tusiangalie upepo. Nimekuja kukuambia siku ya leo mpendwa, usiangalie upepo, muangalie Kristo, muangalie Yesu, muangalie aliyekuita, maana aliyekuita ni mwaminifu. Anajua kesho yako, anajua mahitaji yako, anajua kuna kazi ya maana unafanya katika ufalme huu, katika jina la Yesu. Nimekuja kukunenea kwamba usikate tamaa, usivunjike moyo, usiangalie mawimbi, usiangalie dhuruba, usiangalie mawingu, muangalie Yesu. Nasema muangalie Yesu. Nasema muangalie Yesu. Endelea kupanda. Wengi wanaweza vunjwa moyo, na wale wengi wanaokuvunja moyo ni watu ambao hawafanyi vyenye unafanya, ni watu ambao hawana haja ya kupanda, lakini wanavunja moyo wenye wanapanda. Utakuta kitu ya kusangaza, unasema ile watu wanakuanga katika ibada kila saa, na mtu anajiuliza, nibeta kanisene ntuko chionthe bengwenge kubwethia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanaenda kanisani kila siku, kwani hawana kazi nyingine ya kufanya? Yaani hauombi, haukuji ibada, haukuji ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unavunja mwenye anafanya moyo. Ndio unakuta hata wale wenye wanavunja wengine moyo, wenye wanajitolea katika kazi ya Mungu, ama wenye hata wanatoa sadaka zao na fungu zao katika hekalu la Mungu, ni wale tu hawatoi. Wako kanisani lakini hawatoi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuambia kwani ni wewe kila kitu huku? Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kila kitu huku. Lakini angalia Yesu, usiangalie upepo, maana mwenye anaongea ni upepo. Ndiposa maandiko imetuambia asubuhi panda na jioni ikifika usilegeze mkono wako, maana hujui ni mbegu gani itaweza kufanikiwa. Kama ni mbegu ya jioni, ama ni mbegu ya asubuhi, ama ni mbegu ya usiku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiangalie upepo, muangalie Yesu. Kila kitu unafanya mbele za Mungu, fanya ukimaanisha uungu, ukimaanisha Mungu, naye atakuinua wala hatakuacha uzame katika majaribu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja kukuambia ya kwamba hata ukianza kuzama, muite, muite aliyekuita, muite aliyekuita, naye atakushika mkono na atakuinua. Ombi langu siku ya leo ni Mungu akuinue, akuinue, akushike mkono, akutoe katika hayo majaribu, akutoe katika hao watu ambao lengo lao si la kukutia moyo, ni la kukuvunja moyo kila wakati, wakikwambia kuna kitu ya maana unafanya. Na kuna wengi walikuwa waimbaji wazuri mbele za Mungu, walikuwa wanajitolea, lakini wanakuambia kwa wewe kiburi yako, kiburi sasa wewe uko huko nyuma, maana unaogopa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mzee wa mashauri katika kanisa la Mungu, katika nyumba ya Mungu, lakini siku ya leo ulinyamaza. Maana uliambiwa, mtu alikuja akakwambia wewe ndio kila kitu, acha kiburi. Lakini Biblia haiongei kiburi si kutenda mema. Kiburi ni kuenda kinyume na matendo mema ya Mungu, ndio inaitwa kiburi. Lakini leo kikwetu, kivyetu, watu wengi leo ukitenda mema ndio wanaita kiburi.
Lakini Biblia, kiburi si hiyo. Ndio Biblia inasema Mungu anawapinga wenye kiburi na anawainua wanyenyekevu. Kwa hivyo tusindi kunyenyekea mbele za Mungu, tusindi kumuita Yesu, tusiangalie kando, tusiangalie kando. Maana Mtume Petro Yesu alimuita akamwambia kuja Petro, na yeye Petro mwenyewe ndiye aliuliza Yesu, kama ni wewe Yesu niambie nikuje. Yesu akamwambia ndio, kuja. Amen. Kwa hivyo ni kumaanisha tukienda tukifuata Yesu na neno lake, tukifuata Yesu na maneno ya kinywa chake, hakuna hata baharini tutakanyanga kama nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Hata katika majaribu tutakanyanga kama nchi kavu, hayatatuumisha, maana tunamfuata aliyetuita, maana yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote ulipo, andaa moyo wako. Mahali ulikuwa umekata tamaa, ulikuwa umeasi kanisa, ulikuwa umevunjika moyo, Bwana Yesu asifiwe, ukaanza kuzama. Sijui umezama kutoka wapi, lakini kuna Mungu anayeweza kukuokoa katika hayo majaribu, katika hayo matope, maana yeye ni mwaminifu, na akutoe na aweke wimbo mpya katika kinywa chako. Nimekuja kukunenea siku ya leo, Mungu akuokoe na upepo. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie upepo, angalia Yesu. Usiangalie majaribu, angalia Yesu. Usiangalie shinda, maana shinda itazidi kuwa shinda tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kujihangaikia hakumaanishi tutapata jawabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiangalie majaribu, tuangalie Yesu aliyetuita. Maana aliyetuita ni mwaminifu, na yeye atatengeneza njia hata mahala ambapo hakuna njia, katika jina la Yesu. Nimekuja kukuambia siku ya leo, usiangalie upepo, muangalie Yesu. Maandiko imesema asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usilegeze mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawa sawa. Kwa hivyo usikate tamaa, usikate tamaa katika maisha yako. Muangalie Yesu, naye atafanya, naye atakuongoza, naye atakusaidia katika mambo yako yote katika jina la Yesu Kristo. Akuondolee vizuizi na vikwazo, maana yeye ni mwaminifu. Nikimalizia katika mlango Mathayo sura ya 6 mstari wa 27, maandiko inasema, ni yupi kwenu ambaye kwa kujisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono moja? Ni swali Yesu akauliza. Ni yupi kwenu ambaye kujisumbua aweza kujiongeza kimo? Kimo ni urefu. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ni nani kwenu kwa kujisumbua kwake? Kwa hivyo nimekuja kukuambia siku ya leo, usijisumbue. Usiangalie, maana majaribu unaweza jisumbua kwa sababu ya majaribu, lakini hauwezi ukajisumbua ujiongeze kitu. Hauwezi ukajisumbua ukiangalia upepo, haimaanishi umepata jawabu. Ukiangalia upepo utazama tu. Ukiangalia chenye kinakusumbua utazama tu. Lakini Yesu anasema ni nani kwenu kwa kujisumbua kwake anaweza kujiongeza kitu ama kimo chake? Bwana Yesu asifiwe. Kama hauwezi kujiongeza, nimekuja kukuambia usiangalie upepo. Usiangalie upepo, muangalie Yesu. Usiangalie majaribu, maana kuangalia majaribu, Bwana Yesu asifiwe, utazama. Lakini tukimwangalia Yesu atatushika mkono na atatuinua. Siku ya leo, dakika hii, tunaenda kumuita Yesu. Mahali umezama atakuinua katika jina la Yesu. Hebu tuombe. Andaa moyo wako tuombe katika jina la Yesu. Baba, kwa jina lako na kwa nguvu zako, kama vile Mtume Petro alipokuita, alipoanza kuzama katika majaribu, alipoangalia upepo, akakosa kukuangalia vyenye ulimuita, akaanza kuzama, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaombea mtazamaji huyu wangu mahali popote alipo. Kuna mahali amezama. Wengi walikuwa waombaji, wengi walikuwa wamesimama na kazi ya huduma ya Mungu, walikuwa wamesimama na nyumba ya Mungu, lakini leo walishindwa. Katika jina la Yesu Kristo namuombea mtazamaji huyu katika jina la Yesu, ukamshike mkono, ukamuondoe katika hayo matope, ukamuondoe katika kuzama, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuondoa katika kuzama. Endelea na kazi.
Kazi ya Mungu, endelea kutoa sadaka za Mungu, endelea kufanikiwa katika jina la Yesu. Majaribu ya kuondokee, majaribu ya kuondokee, upepo ukuondokee katika jina la Yesu Kristo. Hapo ulipo and moyo wako, Mungu akuinue na akupe nguvu na akusaidie katika ndoa yako, katika mambo yako ambayo yalikuwa yamezama, akuinue, akuinue kiwango kingine na uendelee na safari katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu na mkombozi wa maisha yetu. Tumeomba na hata na kuamini. Amen. Mtazamaji wangu tena, Mungu akubariki, akuinue katika kipindi cha Mwamba Imara. Endelea kusupport kipindi hiki, endelea kutoa sadaka yako na fungu yako. Namba ni hiyo tu chini ya skrini yako, 0724 387083. 07 24 38 70 83. Mungu akubariki. Kwa majina ni Evangelist Mutethia Beulah, na Mungu akubariki na kuinua kiwango kingine. Shalom, shalom, shalom.
This is Mount Zion TV. Jesus Christ is Lord.